Ya mtanange wa watani wa jadi Simba na Yanga, ama unaweza kusema Yanga na Simba, linaendelea kutanda kutoka katika viunga tofauti tofauti vya nchi ya Tanzania, na tunafahamu sasa hivi kumekuwepo na tambo nyingi sana za mashabiki wa klabu ya Simba wakijinadi sana kuibuka na ushindi mchezo wao dhidi ya Young Africans. Pengine hii inakuja ni kutokana na ubora ambao kikosi chao wamekuwa wakishuhudia katika siku za hivi karibuni. Inataja kuwa ni kama kitanzi kikubwa sana ambacho kinatengeneza uwiano wa mashabiki wa klabu ya Simba kuweza kujiamini kupita kiasi hadi kufikia hatua ya kuweza kuibuka na ushindi kupitia mchezo wao. Young Africans wao wanaingia na rekodi ya mwisho walipokutana na Simba katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi pale visiwani Zanzibar, ambapo waliibuka na ushindi kwa mikwaju ya penalty 5-4 dhidi ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba, kitendo ambacho kinawapa pia morali ya kusema tuna nafasi walau ya kuweza kufanya kitu kuelekea mchezo wao dhidi ya Lunyasi wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba. Ni moja kati ya michezo mizuri sana kwa sababu ili Young Africans aendelee kuwepo kwenye mbio za kupambania ubingwa msimu huu wa VPL, pasina shaka anapaswa kuweza kuibuka na ushindi katika mchezo wao dhidi ya Simba ili kupunguza uwiano wa gap la alama ambazo Simba huenda akawa nazo zaidi kutokana na kuwa na michezo ya kiporo, almost michezo miwili, ukiwepo wa Simba wenyewe pamoja na klabu ya Namungo, si ndio? Sasa homa limeendelea kupanda zaidi. Unajua, mbali na Simba na Yanga kutaniana, klabu ya Kinondoni Municipal Council KMC imekuja na utani. Ujue jana mashabiki wa klabu ya Manchester United walikuwa wanaandamana pale OT Old Trafford kwa ajili ya kuweza kushinikiza familia ya Glazer kuiachia klabu ya Manchester United, kwa sababu wao kama mashabiki inaonekana kama walikuwa hawaridhishwi na namna ambavyo wamiliki hao wanaiendesha klabu yao, si ndio? Sasa kuna picha moja ambayo ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii maarufu, inamuonesha shabiki wa klabu ya Manchester United akiwa amekaa juu ya nyavu za goli, nyavu za juu ya goli la klabu ya Manchester United. Hiyo picha imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na ikawa inachukuliwa utani, kila mmoja anajaribu kuzungumza katika mazingira yake. Unaona? Sasa klabu ya Kinondoni Municipal Council KMC ilichukua hiyo picha na kwenda kuposti kupitia kwenye mtandao wao wa kijamii na kuandika maneno ambayo yanaonekana kama kuelekeza utani hivi kuelekea mchezo wao dhidi ya mchezo wa utani wa jadi, kumradhi, kati ya Simba pamoja na Yanga. KMC wameandika njia pekee ya mechi kutokuchezwa tarehe 8 Mei, nadhani mmeiona leo pale jiji la Manchester. Jaeni uwanjani, mseme mwenyekiti ajiuzulu, ushauri tu, afu akaweka emoji ya kuchekelea. Hiyo ni KMC. Tarehe 8 ni mechi gani? Bila shaka watakuwa wanaizungumzia hapa mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga. So wanamwambia kwamba mashabiki wa Yanga, pengine njia pekee ya mashabiki wa Yanga kutokuruhusu mchezo wao dhidi ya Simba kuchezwa hiyo tarehe 8 ni mashabiki kuingia uwanjani, then wajae uwanjani pale uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, then washinikize kwa kiwango kikubwa kumtaka mwenyekiti mathalan wa klabu ya Young Africans ama Simba ajiuzulu, na kwa sababu kitendo hicho kitafanya wenye mamlaka wachukue hatua za kupeleka mbele zaidi mchezo na kutokuchezwa katika siku hiyo. Nini dhima ya hiki ambacho kinazungumzwa? Inawezekana ni utani tu, ama inawezekana kutokana na matokeo hafifu ambayo Young Africans wameonekana kuyapata katika siku za hivi karibuni, ndio maana anaonekana kuweza kuchagiza huu utani hadi klabu ya KMC kuingia katika mazingira ya kuweza kutengeneza huo utani ambao unaonekana kuweza kupigia mstari katika mazingira ya eneo la kunogesha utani kuelekea dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Young Africans kutoka Dar es Salaam. Unaweza ukajiuliza wa KMC wanaingiaje hadi kuweza kutengeneza mazingira ya uboreshaji wa utani huu kwa Simba na Yanga wakati wao hawahusiki kabisa. Inawezekana wote hawa Kinondoni si ndio iko Dar es Salaam bwana huko. Kwa hiyo wanaonekana kuendelea kuchagiza tu utani huo wa mchezo wa Simba na Yanga. E bane, wewe unazungumzaje hii tag ambayo inaonekana kuzungumzwa hapa na kutokea klabu ya KMC? Unaweza ukaacha maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.